Matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa nPoint. Karibu kwenye kipindi cha Hot News, na leo tumekuandalia mkusanyiko wa habari mbalimbali zilizojiri kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rosette Swedi. Moja kwa moja tukianza na habari zilizojiri kitaifa, watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa asubuhi ya leo baada ya basi la abiria aina ya mwendokasi kugongana na gari dogo la binafsi katika eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam. Ajali hii imetokea leo Jumatano majira ya saa 12 asubuhi ikihusisha gari dogo ambalo dereva wake hakuzingatia sheria za barabarani, kitendo kilichopelekea kugongwa na basi hilo lililokuwa likitokea feri.
Kwa majina naitwa Kevin Amani, ni mmoja wa shuhuda wa ajali hii iliyotokea mida asubuhi mnamo kama saa 12, ikihusisha gari ndogo iliyokuwa ikitokea upande wa kulia kwangu, wakati ikawa inakatiza barabara kubwa hii. Kwa wakati inakatiza haikuzingatia nani sheria za barabara, ikawa imekutana na mwendokasi iliyokuwa ikitokea sehemu za feri huko Kigamboni, si ndio? Kwa baada ya kufika pale hapo kwenye interchange hapa, akawa amemkuta wa gari ndogo na kuwa amemgonga, na zilikuwa ni jitihada za yeye kukwepa ili kuweza kunusuru tatizo hili, lakini baadaye akawa ameenda amejikuta amegonga ukuta barabara, na mpaka sasa hivi majeruhi washatolewa, wamepelekwa hospitalini, na bado taarifa hatujapata kutoka kwa madaktari wenyewe kujua kama ni wazima ama watakuwa wamefariki.
Na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza kuondoa ukomo wa vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuuisha muda wake wa matumizi ili kuondoa usumbufu wa kuuisha vitambulisho kwa wananchi. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni amebainisha hilo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kufuatia mabadiliko mbalimbali yaliyofanyika baada ya mapitio mbalimbali ya kanuni za usajili na utambuzi wa watu za mwaka 2014.
Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeendelea kutekeleza azma yake ama azma serikali ya kuweka mazingira wezeshi kwa mamlaka ya vitambulisho NIDA kutekeleza majukumu yake ya usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni wakaazi, wakimbizi kwa mujibu wa sheria ya usajili, utambuzi wa watu ya mwaka 1986 na kanuni zake za mwaka 2014. Lengo la serikali kupitia wizara hii ni kuhakikisha kwamba NIDA inatekeleza majukumu yake ya usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni, wakazi na wakimbizi kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, kwa sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilifanya mapitio ya kanuni ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 2014 na kuainisha maeneo yanayoathiri utekelezaji wa majukumu ya NIDA na kufanya marekebisho kupitia maeneo yaliyoainishwa kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu 22 cha sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 1986. Nimefanya marekebisho katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kanuni ya 7, kuwezesha vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake kuendelea kutumika. Itakumbukwa kuwa namba ya utambulisho NIN wa mtu iliyopo katika vitambulisho vya taifa ni ya kudumu na haibadiliki. Eneo la pili ni kanuni ya 16 na jedwali la pili la kanuni hizo, pamoja na mambo mengine, kumpa uwezo waziri mwenye dhamana kufanya marekebisho ya ada zilizopo kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya fedha.
Na tuangazie moja kwa moja katika habari zilizojiri kimataifa. Kimbunga Freddy kinaendelea kuvuma maeneo mbalimbali yaliyozungukwa na bahari ya Hindi, ukikitarajia kugonga maeneo ya nchi kavu kama ilivyotabiriwa. Maeneo ya Madagascar wanajiandaa kukabiliana na kimbunga Freddy wakati kikikaribia katika pwani ya mashariki ya Malagasi, huku mji wa Manakara ukisemekana kukumbwa zaidi na kimbunga hicho. Wakazi wa mji huo wanajitahidi kujiandaa kadri wawezavyo ili kukabiliana na kimbunga hicho. Zaidi ya watu 600,000 wako hatarini kuathiriwa na kimbunga Freddy mjini Msumbiji, Na kinatarajia kuwasili katika maeneo ya pwani ya wiki hii. Rais wa Marekani Joe Biden amezitaka nchi za kidemokrasia duniani kuendelea kupinga uchokozi wa Urusi wa kutetea misingi ya uhuru. Katika hotuba yake aliyoitoa mjini Warsaw nchini Poland, vita ya nchini Ukraine ni kuhusu demokrasia dhidi ya serikali ya kiimla. Rais wa Poland Andrzej Duda, ambaye ni mshirika thabiti wa Ukraine, amejadiliana na Biden kuhusu usaidizi wa Kiev ikihusisha kuwepo kwa NATO katika eneo la Mashariki. Biden amezungumza haya akiwa nchini Poland.
When President Putin ordered his tanks to roll into Ukraine,
Wakati Rais Putin alipoagiza vifaru vyake kuingia Ukraine, alidhani ingekuwa rahisi.
we would roll over. He was wrong.
Haikuwa hivyo.
The Ukrainian people are too brave.
Watu wa Ukraine ni majasiri sana. Marekani, Ulaya, Muungano wa Mataifa, wote tuliungana.
America, Europe, the coalition of nations from the Atlantic, Pacific, we were too unified.
Demokrasia ilichukua nafasi kubwa tena. Badala ya ushindi wa rahisi aliyokuwa anatabiri, Putin amebaki na vifaru vilivyochoka na wanajeshi wa Urusi waliokata tamaa.
Democracy was too strong. Instead of an easy victory he perceived and predicted, Putin left with burnout tanks and Russian forces in delay in disarray.
Alidhani angeweza kuitisha Finland kwa mpango wake wa kujiunga na NATO, lakini amepata NATO iko pamoja na Finland na Sweden.
He thought he'd get the Finlandization of NATO.
Alidhani NATO ingegawanyika, lakini NATO ina umoja zaidi na imeungana kuliko ilivyokuwa.
Instead, he got the NATOization of Finland and Sweden.
Alidhani angetumia nishati kukwamisha jitihada za Ulaya.
He thought NATO would fracture and divide.
Badala yake tunafanya kazi pamoja kuondokana na utegemezi wa Ulaya wa nishati ya kisukuku ya Urusi.
Instead, NATO is more united and more unified than ever, than ever before.
Alidhani wababe kama yeye wana nguvu na viongozi wa kidemokrasia walikuwa dhaifu.
He thought he could weaponize energy to crack your resolve, Europe's resolve.
Alafu akakutana na utashi wa Marekani na mataifa mengine kila mahali ambao walikataa kuburuzwa na wanaotaka kuongoza dunia kwa hofu na lazima kibabe.
Instead, we're working together to end Europe's dependence on Russian fossil fuels. He thought autocrats like himself were tough and leaders of democracy were soft. And then he met the iron will of America and the nations everywhere that refused to accept the world governed by fear and force.
Na mtazamaji wa nPoint, mpaka hapo sina la ziada. Nikusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok @nPointtz. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Rausat Swedi.